Ndipo wanafunzi wakafahamu ya kuwa
Amesema nao habari ya roho ya Yohana Mbatizaji.
Kumbe habari hizo zilikuwa zinamhusu nani?
Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji, si ndio?
Naam.
Sasa katika ile Luka 1 mstari wa 17 tumeambiwa Yohana alikuja kwa roho kama ya nani? Kwa roho kama ya Eliya, na alikuwa awarudishe watu kwa nani?
Ya Eliya.
Kwa Mungu wao, si ndio?
Naam.
Sasa hebu nisaidie kitabu inaitwa Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Najua lazima tuelewe Biblia inafundisha aje. Kuna Eliya wa kwanza ambaye ni Eliya mwenyewe, si ndio?
Naam.
Na tumeambiwa Yohana naye amekuja kwa roho kama ya nani?
Ya Eliya.
Si ndio?
Naam.
Kwa hivyo kile Yohana amefundisha akingetofautiana sana na kile Yohana na Eliya alifanya nini? Alifundisha. Si ni kweli? Si tumeona Yohana anawarudisha watu kwa nani?
Naam. Kwa Bwana Mungu wao.
Mungu wao, si ndio?
Naam.
Sasa soma hiyo Wafalme wa Kwanza 18 anzia 17.
18:17 inasema hivi.
Sasa huyo ni Elija mwenyewe sasa, yule ambaye anaitwa Elija Mtishbi, si ni kweli?
Naam.
Ehe.
Ikawa hapo alipomwona Eliya,
Ikawa hapo alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je,
hapo akamwambia, "Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?"
Sasa Ahabu anamwambia Eliya, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
18 inasema, naye akajibu, "Si mimi niliye wataabisha Israeli,
Ehe. Elija akajibu, sio mimi niliyewataabisha Israeli,
bali ni wewe na nyumba ya baba yako,
bali ni wewe e Ahabu na nyumba ya nani?
ya baba yako, kwa kuwa umeziacha amri za Bwana,
Ehe. Kwa kuwa mumeziacha amri za nani?
za Bwana, nawe umewafuata mabahali.
Ehe. Ngoja kidogo. Mtu ameacha amri za Bwana na amewafuata mabali, atakuwa na mwabudu Mungu?
Hapana, hapana.
Atakuwa na mwabudu Mungu? Kwa hivyo unaona ujumbe wa Eliya ilikuwa ni Ahabu aweze kumrudia Mungu wa kweli, lakini ni kweli kwamba Ahabu alikuwa amemwacha Mungu wa kweli, amewafuata wakina nani?
Wa kweli. Mabahali.
Na tumeona Yohana Mbatizaji naye anawarudisha watu kwa Bwana Mungu wao.
Wao.
Unaona ujumbe hiyo zinaona Kwa hivyo Yohana anakuja kwa roho kama ya nani?
Kabisa. Ya Eliya.
Roho kama ya Eliya. Na kipindi cha mwisho tunawezaje kujua Eliya wa mwisho ni nani? Kipindi hiki tunaishi, tunawezaje kujua Eliya wa mwisho?
Ujumbe.
Halo, hebu nisaidie Ufunuo 14 mstari wa 6.
Inasema, Kisha nikaona malaika mwingine
Ehe. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
akiwahubiri hao wakao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila, na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila, Na lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi,
Unasikia? Msujudie yeye aliyezifanya mbingu Kwa hiyo ujumbe huo unaona unawarudisha watu wapi?
na nchi. Kwa Mungu wa kweli.
Si ni kwa Mungu wa kweli?
Naam.
Haya, sasa leo hii utatambuaje mtu huyu kweli ako na roho kama ya Eliya?
Atakayehubiri ujumbe wa malaika watatu.
Nani mwingine? Haraka haraka. Unajua muokoe muda yangu. Ehe.
Anahubiri injili ya toba.
Anahubiri injili ya toba. Ingine, mwingine? Haya, kwa sababu majibu hamtaki kutoa, sasa wacha nisaidie kidogo. Leo hii watu wameshika amri za Mungu?
Hapana.
Wanazikubali?
Hapana.
Si tumeona Elija anamwambia Ahabu, mumeziacha amri za nani?
Za Bwana.
Kwa hivyo Eliya wa mwisho atawafundisha watu kurudi kwa amri za nani?
Za Bwana.
Amri za Mungu.
Za Mungu.
Atawafundisha Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Leo hii ni Mungu gani anaabudiwa duniani?
Wa utatu.
Si ni Mungu wa utatu?
Kabisa.
Haya, na sasa sisi tunafanya kazi gani? Si tunafundisha watu Mungu mmoja wa Biblia, si ndio?
Naam.
Sio Mungu wa utatu.
Wa utatu.
Mnanielewa lakini?
Kabisa.
Haya, twende kwa Ufunuo mahali tulikuwa.
11.
Ehe.
Inasema sita, nirudie, inasema na hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Ehe. Kwa hivyo tumeona dhana hiyo imetumika kusema kwamba Elija atakuja literally, si ndio?
Naam.
Lakini kwa ulimwengu wa Kipentekosti. Na jambo hilo nikawaambia last time, kuna mtu anaitwa Francisco Ribera wakisaidiana na mwenzake ambaye aliitwa Emmanuel de la Cuza. Hao watu ndio walileta kitu inaitwa counter reformation ya andiko hilo, wakafundisha Elija na Musa watakuja literally ama physically, si ndio? Ndio unaona watu wa Mungu tumeweza kufundishwa kuhusu hali ya wafu, si ni kweli?
Naam. Naam.
Sasa nisaidie kitabu inaitwa GC Great Controversy 557. Anza dot one tuone inasema aje, sababu usipojua hali ya wafu, shetani atatumia mbinu hiyo hiyo kuleta fundisho fulani na kuaminisha watu kwamba watu waliokufa zamani wanaweza fanya nini? Wanaweza kuja kuishi. Soma msomaji kama umefika. Eh? Ah, anza dot one.
557
Ehe.
dot 1 inasema mitume mitume kama wanavyopewa
Ehe. Sasa sikiliza vizuri, sikilizeni vizuri. Mitume.
inasema mitume kama wanavyopewa nafsi na roho hizi za uongo wanafanya wajipinge na watofautiane
Ehe. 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 Kidogo. Mitume si katika sehemu nyingi pia wameandika maandiko matakatifu katika Agano Jipya, si ni kweli?
Naam.
Sasa roho kama za mitume lakini wa uongo watafanyaje? Watatokea, si ndio?
Naam.
Wakipinga yale waliokwisha kuyaandika, lakini si wa ukweli.
Wa ukweli.
Nataka mnielewe vizuri. Soma hapo.
Nirudie.
Ehe.
Inasema kama wanavyopewa nafsi na roho hizi za uongo,
Kama wanapopewa nini na nini?
nafsi na roho hizi za uongo, wanafanya wajipinge,
Ehe. Wanafanya wafanyaje? Wajipinge.
Wajipinge.
Kwa hivyo kama ni Yohana, Yohana atapinga kile aliandika. Unanielewa kweli?
Naam.
Haya, soma.
Na watofautiane na kile walichoandika
Ehe. Unasikiliza? Teremuka.
Kwa ufifu wa Roho, kwa ufifu wa Roho Mtakatifu walipokuwa duniani.
Ehe. Ehe. Unasikia? Kwa hivyo wale mitume wa Yesu na manabii walipokuwa duniani, kile walichoweza kuandika kwa Roho Mtakatifu, ati watatokea tena mara ya pili wajipinge wenyewe kile walichofanya nini?
Kiandika duniani.
Walichokiandika wakiwa duniani. Lakini tumeambiwa ni roho gani itatumika?
Roho Naam.
Ya uongo, si ndio? Kwa hivyo shetani ataleta watu wake ambao utasikia ni Elia, lakini sio Elia wa kweli.
Kwa kweli.
Nafikiri mmenielewa. Sasa rudi kwa Biblia ama malizia.
Sinimalizie tu. Inasema wanakana Biblia kuwa neno la Mungu.
Ehe. Wataikana Biblia Unasikia hiyo? Wataikana Biblia kuwa nini?
Neno la
Neno la Mungu. Hata utaambiwa Sabato ya Biblia ifanyaje? Ilibadilishwa. Kwa hiyo watakana kile walichofanya nini?
Andika
Walichokiandika. Soma.
Katika Ufunuo.
Eh.
Aha, inazidi kusema hivi. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu
Ehe. Tunajua hiyo ni Yohana alifanya nini? Na nini? Musa. Musa ndiye alifanya hiyo. Na ndio nikawaambia watu hao wamechukua mafundisho hayo wakayaweka hapo kwamba Elija na Musa watatokea, lakini si kweli. Ehe.
na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
Teremka. Ehe.
Saba inasema hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao.
Ehe. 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 Kwa hivyo tunaona wanatoa ushuhuda wao kwa kipindi cha miaka ngapi? 1260, si ndio?
Na
Lakini baadaye tunaambiwa tena mnyama mwingine atatokea kuzimu, si ndio?
Naam.
Naye atafanya vita na wao, si ndio?
Na wao Naam.
Na tumejua katika historia ya Biblia, kanisa ya Roma imefanya vita dhidi ya Biblia, si ni kweli?
Naam.
Biblia unajua zamani zile haikuwa itafsiriwa kwa lugha nyingine. Hata walikuwa wanafanya kitu inaitwa Latin Mass, si ndio? Biblia ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya nini?
Naam.
Ya Kilatini.
Latini.
Kwa hivyo hawakutaka mtu yeyote, kwanza waumini kama vile mlivyo hapa, hakungetakikana upatikane na kitu inaitwa nini?
Biblia.
Biblia. Na wale ambao walikuwa wameruhusiwa ni wale viongozi, na hao viongozi Biblia hiyo walikuwa wanaitumia ikiwa imeandikwa kwa lugha gani?
Latini.
Latini, si ndio?
Naam.
Haya, sasa unajua mpaka leo hii iko hivi kwamba kanisa ya Roma ndio peke yake wanadai kuwa na uwezo wa kuitafsiri Biblia, lakini hao wengine wanapodai kufanya kazi hiyo wanaitwa wazushi. Ni ukweli ama uongo? Si ni ukweli?
Ukweli. Naam.
Haya, soma.
Inazidi kusema naye atawashinda
Naye akawashinda.
na kuwaua.
Ehe. Kwa hivyo kwanza mnyama huyu wa kuzimu atakayetokea sasa baada ya kipindi cha miaka 1260 atafanyaje?
Atawashinda na kuwaua.
Atawashinda, si ndio?
Naam.
Ehe.
Nani nasema na misoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu
Ehe. Na misoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu.
uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma,
Sasa hapo msikilize vizuri. Uitwao kwa jinsi ya roho nani?
Sodoma na Misri ya roho,
Sodoma. Kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya roho unaitwa nani?
Sodoma na Misri.
Sodoma. Ehe. Na Misri.
Na tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa,
Na tena ni hapo Bwana wao alifanya nini?
aliposulubiwa.
Sasa tunaambiwa mnyama huyo atakuja kwa jinsi ya roho kama nani? Sodoma, si ndio?
Na
Pili kama nani? Misri, si ndio?
na
Sasa tuanze na Misri. Misri ilitambulika aje, si ndio?
na
Hebu nisaidie Kutoka 5 anza mstari wa 2. Kutoka 5 anza mstari wa 2.
inasema hivi, Kutoka 5:2 inasema, Farao akasema, Bwana ni nani
Ehe. Muda wangu unaenda haraka. Ehe. Farao akasema, Bwana ni nani
hata niisikilize sauti yake
hata niisikilize sauti yake
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
na kuwapa Waisraeli ruhusa waende zao?
Mimi simjui Bwana, simjui Bwana.
Ati mimi sifanye nini? Kwa hivyo tunaambiwa mnyama huyu ambaye angetoka kuzimu kwa jinsi ya roho ni kama nani? Ni kama Misri, si ndio? Kwa hivyo ni taifa ambalo litaibuka tena la kikana Mungu, taifa ambalo linamkataa Mungu.
Naam,
Unaona?
naam,
Sasa rudi pale kwa Ufunuo. Kwa hivyo taifa hilo tunaona linamkataa Mungu. Alafu tukaambiwa kwa jinsi nyingine ni kama nini? Ni kama Sodoma kwa njia ya roho, si ndio?
naam,
Sodoma, si tunajua tabia za Sodoma?
kabisa.
Si Sodoma ilitambulika sana kwa uzinzi, si ni kweli?
Naam,
Ya tabia ya uasherati ambayo ilikuwa inaendelea katika mji wa Sodoma.
Sodoma,
Kwa hivyo taifa hili ambalo linatokea kuzimu pia tabia yao ni sawa na ile ya Sodoma.
Sodoma.
Sasa tunarudi katika historia. Ni taifa gani hili ambalo linautimiza unabii huu ambao unatajwa katika hiyo Ufunuo? Sasa ili tuelewe Biblia, unabii wa Biblia unarandana na historia ya dunia, si ni kweli?
Naam,
Sasa ni taifa gani ambalo liliweza kutimiza unabii huu? Utakapoenda kwa muda wako ujitafutie gazeti linaitwa The Blackwood Magazine. Blackwood Magazine. Blackwood, the Blackwood, the Blackwood, Blackwood. Black Wood. Eh? Sio kwa mtaa, mtaa utapata wapi? Sio uko na simu mzuri? Simu hiyo na yule ako na kompyuta. Unaweza access na ukasoma hizo vitu. Unajua sasa hata mimi ndio nipate ujumbe mingi, nina aidha nitumiange simu ama nini ama kompyuta kutafuta historia. Kwa hivyo ukienda kwa hili gazeti The Blackwood Magazine utapata hizo habari. Sasa taifa hili ni gani? Ni taifa la Ufaransa, sio taifa lingine. Sasa Ufaransa ilifanya nini ndio itimize unabii huo? Ni taifa gani lililoweza kutoa mamlaka ya Rumi katika uongozi?
Faransa.
Si ni France? Sasa France ndio ifikia hatua ya kutoa upapa katika uongozi. Kwanza wao walikuwa wamekataa kitu inaitwa kuna Mungu duniani ama kuna Mungu ana exist. Unaona? Kwa hivyo kwa wao kukataa kitu inaitwa Mungu kuexist, wakakandamiza kila kitu inaitwa dini na Biblia. Kwani dini si wanatumia Biblia? Kwa hivyo wakakandamiza kitu inaitwa dini. Si upapa ulikuwa unadai umeshika kofia ngapi?
Mbili.
Gani na gani?
Dini na serikali.
Ehe. Dini na serikali, si ndio? Kwa hivyo dini inatumia nini?
Naam. Serikali.
Dini inatumia nini katika mafundisho yao?
Biblia, Biblia.
Si ni Biblia?
Biblia. Naam.
Eh, dini inatumia Biblia. Lakini watu hawa hawakuwa wanataka kitu yoyote inaitwa nini?
Biblia.
Dini na Biblia, si ndio?
Naam.
Hawakuwa wanataka kitu inaitwa dini na Biblia. Kwa hivyo katika bunge lao wakaandika, ukienda hapo usome utaelewa vizuri. Katika bunge lao wakaandika, walipoandika wakatoa hoja zao kwamba kuanzia sasa imejulikana wazi kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu. Msomaji, teremka kidogo ndio nikuoneshe kitu.
Naam.
Masaa yangu nayo imeisha. Imebaki dakika ngapi? Imeisha kabisa. Mnaniongeza ama hakuna kuniongeza? Haya, nimeongeza dakika 2. Sasa teremka kidogo.
Aha, inasema na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri.
Ehe. Na mizoga yao Ehe. Twende.
Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa.
Ehe. Teremka.
9 inasema na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku tatu unusu,
Ehe. Eh. Ehe. Wakaitazama mizoga yao siku ngapi?
tatu unusu,
Sasa siku 3 nusu katika unabii ni miaka ngapi?
miaka 3 na nusu,
Very nice. Mumejibu vizuri. Ni miaka 3 na nusu.
Na nusu.
Ni kweli ukirudi katika historia, miaka 3 na nusu tangu Ufaransa kutangaza hakuna Mungu, taifa la Ufaransa halikukalika, halikutawalika. Walipotangaza hakuna Mungu, majanga yakawaingia. Unaona? Taabu mbalimbali. Unaona? Hawa watu baada ya hiyo kipindi mpaka ikabidi wageuze wiki ya siku 7 ili wasirudi kwa mpango wa Mungu. Wakaweka wiki yao ya siku ngapi?
10.
Siku 10, ili wasiweze kurudi kwa sabato ya nani?
Ya Mungu, Wa Mungu.
Na kwa mpango wa nani? Wakaweka yao ikuwe na siku ngapi?
10.
Unaona? Sasa teremka hapo kidogo, kuna maneno nasemwa hapo.
Aha, inasema
Utaenda katika historia utasachi, utaona France ilifurahia, wakacheza, wakadance. Teremka kidogo msomaji.
Wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini.
Ehe.
10 inasema nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, Kushangilia.
Ehe. Wakafurahia hadi juu yao na kufanya nini? Si wameikataa Biblia, si wamekataa dini, si wamefunga dini zote.
Kabisa, kabisa. Aha.
Kwa hivyo wakafurahia kwa sababu ya lile jambo, neno la Mungu likazuiliwa kabisa. Unaona? Ehe.
Nao watapelekeana zawadi wao kwa wao,
Wakafurahia, wakafanyiana shangwe, wakapeana zawadi mbalimbali, wakifurahia hakuna Biblia tena, hakuna Mungu tena. Ehe.
kwa kuwa manabii hawa wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi.
Eh. Ehe.
11 inasema na baada ya siku hizo tatu unusu,
Eh. Na baada ya siku 3 hizo unusu,
roho ya uhai
roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia,
itokao kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao,
wakasimama juu ya miguu yao, juu kwa miguu yao.
na hofu kuu na hofu kuu ikawaingia watu waliowatazama,
Ehe. Unasikia? Na hofu kuu ikawaingia kwa kina nani?
watu waliowatazama.
Sasa kwa hiyo miaka 3 na nusu Ufaransa haikukalika, haikutawalika, si ndio?
Naam,
Baada ya hapo ikabidi Ufaransa tena irudishe sheria za nani?
za Mungu,
Sheria za Mungu. Unajua Ufaransa ikitangaza hakuna Mungu, dunia ilishangaa. Na baadaye wakati wamekumbwa na majanga, ilibidi tena warudishe sheria za nani?
Za Mungu.
Ulimwengu ikabaki mdomo wazi. Wale waliosema hakuna Mungu leo wamesema kuna Mungu. Unaona? Ufaransa ikabaki mdomo wazi. Kwa hivyo sheria za Mungu zinaporudishwa tena, unajua mpaka leo hii ile kitu nafaa kuelewa, France ni taifa kubwa mpaka leo.
France. France ni taifa kubwa mpaka leo hii pia tunazungumza. Kwa hiyo waliporudisha zile sheria za Mungu, wakakubali yale maneno ya Mungu, walipoyakataa walipitia majanga, si ndio?
Naam.
Walipoyakubali sasa, Biblia ikapata nafasi nyingine. Unajua Biblia ilikuwa imezuiliwa kila mahali. Sasa unapofika katika historia kuanzia mwaka 1804, nafikiri British ya kutafsiri Biblia ndio ilikuwa ya kwanza, kama siko wrong, nafikiri ni British. Kuanzia mwaka 1804. Kwa hivyo kutafsiriwa kwa Biblia kukafanyaje? Kukaanza kuinuka kwa kasi. Msomaji, malizia hilo andiko kidogo, kwa sababu unabii na historia ni vitu zinafanyaje? Usipoelewa historia, unabii itakuwa ngumu kidogo kuelewa, itakuwa ngumu kidogo. Ehe,
Inasema 11 inasema, na baada ya siku hizo tatu unusu roho ya uhai itokao kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama.
ehe, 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 ehe,
Wakasimama wakasikia
ehe,
sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, "Pandeni hata huku."
ikisemaje? Eh, ehe, ehe.
Wakapanda mbinguni katika wingu.
Sasa achia hapo. Kwa hivyo kitu wa kwanza unafaa kuelewa, Biblia ilipokanyagiwa chini kwa hiyo kipindi mrefu, mnyama wa kwanza tumeona anang'ang'ana na Biblia kabisa, si ndio?
Naam.
Kana kwamba inakuwa haitoshi tena, mwingine anafanya nini? Anatokea na anapigana vita na Biblia.
Biblia.
Lakini Mungu hakuacha ujumbe wake ufanye aje? Upotee, upotee. Si Biblia inasema mambo yote yanaweza pita, lakini neno la Mungu litasimama, si ndio?
Naam.
Ndio naona Isaya, nabii Isaya aliwahi toa unabii huu ambao pia umeandikwa. Utakaposoma katika Isaya 1 mstari wa 9, lakini Paulo anarudia unabii huu katika kitabu inaitwa Warumi, Warumi 9 soma 29. Haraka haraka msomaji, nikimaliza masaa yangu imeisha.
Warumi 9:29 inasema tena kama Isaya alivyotangulia kunena, kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao,
Ehe. Tena kama Isaya ehe, kama Bwana wa majeshi asingelituachia uzao,
tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora.
tungelikuwa kama Sodoma, tungelifananishwa na nani?
Gomora.
Na Gomora, si ndio? Kwa hivyo unaona hao watu walipokataa mambo ya Mungu, shida ikatokea Timotheo wa pili 2, nisomee 16 na 17.
Naam. Duniani. Timotheo wa pili 2 inasema hivi, 16 inasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana
16 na 17. Ehe. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa
ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
wataendelea sana katika nini? Na tumeona Fransi ilijiepusha na maneno ya nini?
Maovu.
Ya dini, si ndio?
Naam.
Wakazidi katika nini?
Uovu.
Uovu. Ehe.
17 inasema, na neno lao litaendelea kama dondo dugu
Twende. Na neno lao litaendelea kama nini?
dondo dugu.
Kama donda ndugu, si ndio? Na si tumeona kweli tabia ile ya uovu ilizidi sana katika taifa la Ufaransa, si ni kweli?
Naam. Naam.
Sasa nikimalizia andiko hili la mwisho katika kitabu ya Yuda 1 anza mstari wa 10, na hilo ndilo andiko la mwisho tukiomba.
Yuda 1:10 inasema hivi, lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua,
Ehe. Watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua
na mambo yatambuayo,
na mambo, soma vizuri msomaji.
na mambo wayatambuayo kwa hasiri wajiharibu kwayo, kama wanyama wasio na akili.
Ehe. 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 Kwa hivyo, kwa sababu ya kudharau maneno ya Mungu, watu hawa walijiharibu wenyewe, wakawa sawa na wanyama wasio na nini? Na akili. Ehe.
11 nasema ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini
Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini
na kulifuata kosa la Balaamu
na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kufanya nini?
pasipo kujizuia, Kujizuia,
Ufaransa ni kweli haikuweza kufanya nini?
kujizuia.
Sasa kwa sababu ya muda, wacha tumalizie hapo. Tuamini, tuombe.
Baba yetu wa mbinguni unayetupenda kila wakati, tunakuja mbele zako tena tukishukuru na kusema asante kwa sababu ya upendo wako mwingi. Mungu, tazama, umeweza kutufunulia kupitia Roho yako Mtakatifu maandiko yako matakatifu, ili Bwana tukaweze kuelewa historia ya dunia na vile ambavyo Mungu umeweza kupambana kwa sababu ya neno lako, ili watu wako wakaweze kuelewa kweli zako. Tazama, shetani ameweza kujitahidi kwa karne nyingi ili kuweza kufuta kweli yako katika akili za watu, lakini kama vile maandiko yanavyosema kwamba neno lako litadumu milele, na hivyo Bwana umeweza kufanya juhudi zako ili nasi tukaweza kupata neno hili. Nakumbuka katika Biblia Isaya alisema kwamba kama hatungeliajiwa sehemu ndogo tungekuwa kama vile Sodoma na Gomora. Na hivyo Bwana tusaidie kipindi hiki cha mwisho ili tukaweze kuwa sawasawa na mapenzi yako na kutangaza kweli yako kama vile ilivyo. Tumeomba hayo machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amina.
Amina.